Tunakashifu sana yale ambayo yalifanyika, hatuwezi kugenga yajayo. I mean, tuwezi kugenga yaliyopita, tunagenga yajayo. Na ndo maana mama ali introduce kitu inaitwa reconciliation, na akasema ya kwamba tunaomba msamaha kwa jambo ambayo imefanyika, na maadui wa kutoka nje ya nchi walijaribu kuteka nchi, lakini kwa kupitia mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayazuia, na ndo maana akaintroduce kitu inaitwa reconciliation.
Aliomba msamaha vile vile.
Reconciliation ni mawiano, ili mkono yake ifikie wananchi. Hatuwezi rudisha maisha ambayo imepotea, ila tu kusema pole. Uliona mama ali release over 1000 watu zaidi wale protest nini wafungwa ambao walikuwa wameenda kwenye maandamano, aliwa release unconditional over 1000 na akamwambia nendeni nyumbani. Ilifanyika, lakini tunaanza kujenga nchi upya. Na kupitia haya maneno, juzi nimekuwa nikiona kwenye mitandao za kijamii na vyombo vya habari ya kwamba kuna initiatives ambazo zinatengenezewa vijana, jinsi wanaweza kuhakikisha kwamba wamepata michongo zao na wamerudisha maisha yao back to normal kupitia serikali ya Mama Samia Suluhu. Na mimi kama mtazamaji na mpenzi wa serikali ya Mama Samia Suluhu, nimeona kwanza nimpe pongezi na nimpe hongera ya kwamba after reconciliation also amejaribu ku create employment for young people. So wanapo heal pia wanajua ya kwamba kuna ma initiative ambazo zimeanzishwa, na hii ni jambo ambao yeye kama kiongozi amefanya, tunamshukuru, na moving forward mambo yatakuwa tofauti.
Itakuwa sawa.
Yeah.